Hivi niko Asenge hivi Katupu Asenge. Asenge kulikuwa mbiskade ya bazalendo hapa baipikana vita saa 3.
Ndiyo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kituo cha habari Reality Mambo TV, natumaini katika muda huu wa asubuhi uko vema kabisa, ukiwa mwenye kutufuatilia katika habari zetu kwa kila muda ninapokujia. Hivyo ujue tu kama kabisa kawaida, wewe hauwezi ukakosa wakati tu unapokuwa kwenye habari hii. Usisahau kabisa kubonyeza alama ya kujiunga hapo, subscribe, kama wewe tu ungali wa mpya katika channel, ili ukuwe unapata habari zote na hata kuwatumia wengine katika maeneo tofauti wafaidie kama jinsi unavyofaidia. Ninakujuza tunapatikana katika mashariki mwa DRC, huku South Kivu ndiko ambako tunapatikana, nikimaanisha Kivu ya huku kusini mashariki mwa DRC. Ndivyo ambavyo naweza kukujia na habari katika muda huu wa asubuhi upate kufaidia mambo ambao utakwenda kugusia huko Kilembwe katika sekta ya Lulenge ambako kulisikika wazalendo wakipambana na waasi wa M23, lakini baadaye kuja kupingwa ya kwamba sio ukweli kabisa. Hata Ukisangani, kijana fulani ambaye alisikika kutokana na tetesi ya kwamba alikuwa mtu ambaye anapoteza sehemu za siri za watu, na pia kuona hata ujumbe au kusikia ujumbe wa William Amuri Yakutumba, jemedari wa SNPCC, kwa yeye ambaye ametumiwa huu ujumbe, na hata pia kumalizia huko Kalehe ambako kulipitikana mapambano kati ya M23 na wazalendo. Na hivyo subiri habari. Baada ya mtasari wa habari ni sasa habari kamili, na tujielekeze mara moja huko Kilembwe katika sekta ya Lulenge, Kivu ya Kusini, mashariki mwa DRC. Usalama wa huko unaendelea kabisa kuthibitishwa hata na wananchi kuonyesha mahali ya Katupu. Hapo katika kijiji hicho Katupu kunaonekana kuwa usalama, lakini na tunaweza tukasikia na jinsi wanavyoweza kusema na kuonyesha mara ngapi usalama upo. Wale wa M23 hawakukuwa wao, lakini walioshikwa walikuwa wale Wahutu wawili ambao walikuwa wanakuja kuuzisha maharagwe katika maeneo ya Katupu. Na hivyo tuyasikilize mengi.
Sisi tuko salama Kilembwe. Mama yako mdogo famia tuko naye hapa. Shanga wako mama Pasi Dembi tuko naye hapa. Pasi alienda kwa masomo. Batu bote biko salama. Ile habari ya vita inaendaenda kwa marezo sosio ile. Ndiyo ni vita lakini haina vita. Katupu kuko grupe moya ya bautu ile bakiaka mupori kule mubitongo kule wewe peke unajua hako. Na ile grupe banakiaka kuuza maharagi, kuujisha maharagi Katupu na kuuza chumvi, kuujisha makuku yabo. Sasa ile habari jana ikasione kusema oh grupe ya M23 inachomoka Taabonde inaingia mupori mubitongo na kia Katupu. Ndio kutoka sasa grupe ya bamama hapa Kilembwe kwenda Katupu kuzana na baba gaso ya kulisha maharagi Katupu, ndio kupiga masasi na kubakamata hivi biko nabo mu Kilembwe banapigwa sana. Ndio bale watu banasema oh ndio vile vita hiki na kile hiki na kile. Ah ah. Ndio habari nyiko hapo ile. Me baraya sasa Katupu banakimbia juu ile grupe nyiko kule kupori bataka banapata bale batu yabo ndio nao baraya no bakatumu banakimbia. Ba mingi biko Losilo na Milela bya vile. Habari itakuwa wako tutaipanga baadaye. Tutabaelezea. Hivi niko Asenge hivi Katupu Asenge. Asenge kulikuwa mbiskade ya bazalendo hapa baipikana vita saa 3. Eh? Batoto wangekaa kutuharibisha mugini kwetu Katupu, Katupu naharibika niko Asenge. Hakuna yake vita huko bangekaa tu kutuharibisha mugini batu. Byama yangekaa kutuharibisha mugini byama. Bazalendo wangekaa kutuharibisha mugini, sikwake na siri. Bitu vinapondekana, mbuzi zinaibiwa. Kila kitu kinaharibika. Hivi niko Asenge pale bapikana saa 3 hakukuwa hata vita. Bakia bana ndio bawisha maharagi bawili.
Na tujielekeze huko Kisangani katika jimbo la Chopo ambako kulionekana kijana mmoja akitumikisha dawa, yani alikuwa anatumikisha mazingaombwe, akikutana na mtu barabarani au njiani akimsalimu, na mara moja yule mtu sehemu yake ya siri inapotea, sio kwa mmoja au wawili. Na hivyo alipofika wakati mmoja katika maeneo ya komini ya Kisangani hapo kata ya Kalanga ya kwanza na ya pili, akasalimiana na mtu mmoja, na baadaye ule mtu akashtuka hapo hapo kuona ya kwamba sehemu yake ya siri imeondoka. Alihisi jambo hilo na mara moja kumshakia yule mtu, na hivyo wakaweza kumshika na hata kabisa kumuua papo hapo. Na hiyo ni kutokana na tetesi ambazo zinazungumzwa hata katika mmoja katika sauti hii kuonyesha mara ngapi ni yale ambayo yalipitikana.
Ule ko garçon mwenye ko mtu mwenye hapa Kisangani alikuwa na dawa ya kupoteza mabuchi ya batu, c'est-à-dire akakupatia tu mkono akakusalimiana, akupatia mkono, buchi yako unapotea, ukuwe mwanamke sawa vile donc wewe mwanaume bila mwanamke, akakugusa tu wewe mwanaume, buchi yako inapotea, unakuwa sawa na mwanamke, inapotea kabisa. Alors alifanya mambo ile mingi, pi iko nafanya quelque wakati unakufa, njo mwanadamu kutu mwanadamu bakaenda kususpecter que no kuko ile système mtu ishafikisha, njo alikuwa nafaa filatire, akafika hapa Ukilanga, hapa Kilanga hapa commune Kisangani, ku quartier Kilanga 1 AD 6e avenue, petit mwana uzaka unité hapa, njo akaenda pale anafaa semblant kuno unité anja msalimia mara moja pale pechula akaconstate déjà buchi yake inapotea, kinaume yake inapotea, na tukwa déjà na ile mafikiri mtu wote kwa déjà ikenge, njo mara moja akasignale na ba jeune mara moja bakatokea ale na kumbania kumuuliza tu direct, ale sana arudisha tu na kumuua mara moja gisi walimshambulia ku goudron hapa. Hapa ni Kisangani, Kisangani pale commune Kisangani, commune Kisangani, quartier Kilanga D 1 1 na D yote.
Pia mtu mmoja ambaye hakutajwa jina akatoa ujumbe mkubwa kwa jemedari William Amuri Yakutumba na kumwonyesha mara ngapi akae imara na mengine yote kabisa ameendelea kuyagusa na hata kabisa kumwonyesha wazi, na tumsikilize hapa.
Mie ndapenda kumwambia mzee Yakutumba que ashimame imara, asimame imara, sio maréunion mshafanya mingi, mufanye rassemblement ya maéléments yote, angalau kama itakuwa facilement, lakini yote ingie mu alerte direct. Alors mwanze opération juu unaona gisi hapa watu wanapigana go Beni, balipiga adui na tukaona mamaiti ya bale badui na banaiacha pale. Sasa ile sehemu ile nyinyi mnapigana vita, mkipigana vita pale mnafanya retraite stratégique, ile raia yenye inabakia pale inaangamia. Comme ça ilikuwa mieux que opération inapitika sehemu ile kwenye itapitika, parce que au moins adui arudie nyuma, nyie msirudie nyuma, muhakikishe nyie mukuwe na avance. Kama ni raia, munapita mbele ya raia, munachukua kule mbele ya raia kule, munarepousse adui mpaka anatoka hata ku 20 km, hata ku 10 km, anareculer, manake ni nguvu ya kumtoa pale ku raia, anareculer mpaka hata nyuma 5 km ama hata 10 km ikipunguka sana. Position ya kwanza inaikalia ku 5 mètres, 5 km ama 10 km na raia. Ile position mnakia kupiganisha mwile mwingine, kama mnaingia hapo mpige adui atoke pale mpaka areculer mpaka kwenye kwa kiwango cha 10 km. Juu mkipigana vina mnarudia retraite stratégique, raia anakufa sana na uawa sana, atabakia pale atauawa sana, na nyewe wasoda mtarudia nyuma, mtajikinga, raia hatakuwa na mkingo yoyote. Sasa ile ndio tungesi ba vijana wajikusanye wote kwanza. Hii haiko bure, Nyie peke munaona gisi hawa wana biko na disidi, biko na bujanja sana, bo abaregei bapenda bakamate zile mafasi zenzi kuma minerais bapore balipe madeni yenye biko nayo na bana kitu banaanza piganisha tu ni kwenda kamata tu maplasi za minerais tu bapore balipe bale ba patron ya ndio vita nyina bakia kwa wale watu kwa na madeni ya mingi. Sasa wapenda bakamate maposte za mine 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 balipe lipe madeni ya ba Français wenye na ndio maana ba Français biko na basaidia juu ya nini babakie wanalipa deni zao. Ndio kile mkemu kwa sema oh Joseph nani Tshisekedi anajua anafanya nini. Siasa ilikuwa mbaya, siasa ilikuwa ya bulongo. Sasa ikageuka ikakuwa mpaka wakageuka wa terrorist. Kwenye waliandaaka na wazungu vyote vilikuwa ni kupata budongo Mkongo. Sasa eti Tshisekedi yeye ana barandre vyote ile kutafuta nani kukamata bulongo. Baku yaseme wao ni peuple kidogo bapeo, anabageuza ba terroriste. Bapante banaanguka. Ile mo terrorisme ndio na bauvunja. Terroriste anaweza kuwa na mavi, ile mavi sita ulinunua wapi? Pei fulani ndiko na kunasaidia ba terroriste ba Kongo. Na ile terrorisme nayo inakuwa na wenyewe wanaipinga.
Akaendelea pia kuzungumza na kuonyesha kwamba wazalendo hata wale wa zamani wanajua tayari mipango yote, na pia kamanda hapaswi kuwa anajipangia peke yake mipango, lakini pia anapashwa kupangiwa. Na hivyo tumsikize akizungumza tena.
Bazalendo ya kweli bashayua stratégie zote za wale watu, na bazalendo wa zamani wanajua gisi wanaweza jiorganiser. Ndio maana tulikuwa tunasema wale wa zamani wale waorganiser aba bajene tu wakati ya vita batakuwa wanachanga wale wasoda yao, wanakamata wasoda ya Rene wanatuma kwa wasoda ya Wilonja, wanakamata wasoda ya Wilonja wanatuma kwa Rene. Ile kikosi ya Rene yeye anabakia kwanza commandant place nani, opération inapewa mtu, ile maelema inaenda opération, yeye anabakia kwanza commandant pale, kama atabakia na escort, kama yeye naye ataingia mu vita, lakini hatabeba commandement ya opération ile wakati vile uko na basoda saa uko na ngapi? Tano, leta tatu na bakia na mbili ba bodyguard yako. Kama unapenda vita twende, lakini commandant d'opération ni mwingine. Okay. Ule mwenye atabisha, ule mwenye hapendi vita, maana ndio mwenye alishapewa franga. Mimi nakatala na basoda yangu au kuzala basoda watoto ni watoto ya watu. Unapana basoda wanaenda kwa opération, commandant des opérations anakusanya basoda yote. Hii opération zote na Fizi, commandant des opérations ni fulani mwenye ata collectionner basoda yote. Ule ule ndio mwenye atakuwa na kibali kile kitatoka kwa uongozi wa Rade. Rade natoa nani ile order na anakuwa anapita, ule ndio commandant wao. Anapangiliwa na commandant na mwingine vile. Hiérarchie inaonekana. Wakati kukamata maelema, kukamata maelema, ulikuwa général, uko na basoda tano, leta tatu. Wote wanachangana, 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 wanapewa commandant des opérations mwingine. Bote kwa ujumla. Wale wa commandant sasa ndio wanabakia nyuma. Wanabakia nyuma wale. Si wanaenda wanasindikiza watoto sasa. Lakini basoda biko banachangiwa changiwa hivi. Mixage na babrasser. Unachanganisha changanisha. Kama opération inaisha, kama tena watarudia gisi walikuwa, okay. Lakini opération inafanyika kwanza. Ndio vile opération ya magroupe vile. Ndio stratégie ya magroupe. Lakini aseme wewe uko na kikosi yako ikala mwi axe, bakaroti bataonekana. Bakaroti wataonekana. Kama utapewa opération utapewa secteur, lakini sio elema wale wako wote ndio wenye utatumika nao. Utakuwa mwenye kuchanga. Juu esprit isikuwe aseme ikule yako na mazoea na wale basoda. Soda nazoea kama soda yote. Soda kwa kina commandant kwa kina basoda yake. Commandant anapangiliwa. Unapangiliwa pana wewe kujipangilia. Kama ulicollectionner wote walikuwa collectionner wanaingia mu armée, mais hawakuingia mu armée juu yako, waliingia mu armée juu ya kutetea nchi. Kumbe wewe unabakia kwanza vile opération inapewa mtu mwingine. Ndo avance vile. Limoya tu kukusanya bote. Kukusanya bote inaweza kuwa tu 2 semaines. Balubonja banini bote wakutanane kwa Sikalango, tunapanda kuvilima. Bote balubonja bawapi bakule kote nanye order. Bote wapi mnakutanana wapi? Mnakutanana kwa Basikalango.
Sio mpaka njia ya Mkela tu ya kubasikalango kuanza mule Mumbala mule ti na tukisema mko napanga vikosi vile ti mnapanda na Lweu, ile kupanda na Lweu ile ndo mtawapiga mzuri. Hata basikie, lakini ile ni system mtawapiga mzuri kupanda na Lweu, kuacha huku kote Marugezi, Rugezi ni kwa distraction tu, upande nako na mtoni ya Lweu vile kwanza huku chini kote waone basoda biko mingi mule, na ndio mtakuwa makampu ya basoda mule bote mabilalo mule mule bote huku chini bote mahema zabo mule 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 kupanda vigaragara kwenda ti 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 mpaka kwenye mtenda ndo mtaona linyi mzuri ya kupiga. Hapana, hapana, nyinyi mko atoka huku chini, mko nabo wenyewe bote mule mkatikati mule. Sasa webula walikuwa napigana na bareni ile system tena muirudilie ile itakuwa sawa.
Na tumalizie pia huko tarafani Kalehe katika Kivu ya Kusini ambako kulionekana mapambano siku hiyo ya kwanza asubuhi tariki 6 mwezi wa Oktoba mwaka wa 25 huko maeneo ya tarafani Kalehe ambako kulikuwa mapambano ya wazalendo dhidi ya M23 mahali ambako kunaitwa Buhavu katika mlima wa Siplomba mahali pa Chambombo, Lumbishi, Kashie hata huko Rutare. Na hivyo katika kundi hizo za wazalendo zilikuwa ziko zinaongozwa na wakuu katika kundi hizo Mzehe Make Make, Haguma Musumba Kasilanse, Grevise Simparenka hata pia na Bahige Maguhu ndio ambao walikuwa wakuu wa wazalendo ambao wakiongoza huko katika mapambano hayo, walionekana kabisa kusonga mbele na hata ushindi wao wazalendo. Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari ambao ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho katika asubuhi ya leo, na hivyo tu unaweza ukasubscribe ili uwe unapata habari zetu kabisa kwa wakati mwafaka na kushare ili wengine wapate habari zetu. Na hivyo tu usisahau ya kwamba ukae tu chonjo, tutakutana tena ikiwa hata mapenzi ya Bwana. Asante.